Pita tu yani shangwe kwa sana.
Yaani kwa hilo tu akipita ni oya oya.
Yani watu wayo.
Oya.
Au sio? Yani ile kelele kwa sana yani.
Yule mzee anaeleweka hapa mtaani.
Umeona? Ah, jamani mambo vipi?
Hebu lete story wangu.
Oh, ustazi.
Mimi ndo nasikia mnashangilia, eh?
Ah, upo ustazi?
Eh, tupo tunashangilia hapa mambo ya
Kwani jipya nini hapa?
Unajua uchaguzi?
nani?
Eh.
Sasa hujui kinachoendelea ndani ya kijiji chako.
Eh.
Yule mzee yule kama akaja akapita watu oya oya.
Mbona tushangilia ila yani ameshukuru tushapita barabarani.
Yani watu wewe.
Umeona?
Unajua nini?
Ustazi.
Mimi nadhani hapa mnashangilia au sio? Na mna dhamira ya kweli.
Sana kabisa.
Sana tu.
Ila nataka niulize swali kwamba mlipiga kura?
Sasa kaka, sisi tupige kura, vitambulisho vyenyewe viko wapi? Vitambulisho vyenyewe hakuna. Mimi sikujiandikisha.
Umeona?
Kwa kweli unajua ndugu zangu mnapotea. Na mnapotea mkiwa vijana wenzangu. Alafu tunaambiwa kwamba vijana ndio taifa la kesho. Sasa tukiwa kama taifa la kesho, unadhani tunajijengea mazingira gani haya?
Hayo ndio tatizo hiyo.
Sasa mimi nitaanzaje kupiga kura?
Unafikiri huo muda tutaochukua kwenda kupanga foleni tuanze kupiga kura, eh? Na muda ambao tunakaa hapa kijiweni tunatega abiria tunapeleka zetu kupiga zetu hela. Sasa kipi bora?
Umeona?
Ili Tanzania iendelee inatakiwa ina mambo manne. Jambo la kwanza iwepo ardhi. Ardhi tunayo. Sawa? Jambo la pili wawepo watu. Watu ndo sisi hapa. Jambo la tatu iwepo siasa safi, ambayo hiyo siasa safi itakuja kutuletea nini? Uongozi bora. Hasa viongozi bora wanapatikanaje kama sisi hatujawachagua?
Sasa blaza, sikiza nikwambie kitu yani.
Umeona?
Sasa huko kupiga kura kwenye vitambulisho hatuna. Alafu viongozi wenyewe wachague usiwachague, yani wote ya sometime wanakuwa waeleweki.
Umeona?
Sasa unajua kosa liko kwetu. Umesikia eh? Sisi tusiangalie kwamba viongozi tusiwachague tuwachague. Wewe ndio unatakiwa kuleta mabadiliko ukiwa kama kijana.
Hata kupiga kura kitambulisho chenyewe hana kitambulisho, atapigaje kura?
Tusiwe na utamaduni wa kizamani kwamba mwanamke hana haki ya kusoma. Na ndio kaleta sasa hivi hata kama sikupiga kura wengine watapiga kura. Lini utampata kiongozi unayemtaka kwa mfumo huo ambao tunataka kuwa nao?
Ah, lakini mwanangu hapo kweli yani.
Nafikiri mwanangu umegusa.
Yaani hapo mwanangu, yani hapo moyo yani umeingia moyoni yani.
Tunatakiwa tubadilike vijana. Eh?
Afu mwanangu,
Mwanangu yani?
Sana mwanangu.
eti mwanangu, wewe siku zote ulikopo wapi?
Yani hapo fresh yani.
Kabisa.
Mbona maneno ya siasa mazuri yenye maana, yenye kutujengea sisi katika akili yetu na tuweze kufanikisha kwa jambo lolote lilikuwa zuri mbele yetu.
Lakini ndo basi sasa muda ushaisha. Eh? Muda ushapita sasa tunafanyaje sasa?
Au unaweza kutusaidia tukapata hivyo
Tunafanyaje?
Eh?
nani?
Unajua jambo la msingi ni kwamba sote tunatakiwa tuwe na mabadiliko ya kimwili na kifikra. Umesikia eh? Hatujakosea sana. Umeona hatujakosea sana. Ila naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukafika kule ambapo tunapopataka. Alafu mwisho wa siku tusikae katika mazingira kama haya. Umeona eh?
Kwambaje?
Tusikae katika mazingira kama haya. Nadhani tunajua wenyewe tunatakiwa tufanye nini. Tuwajibike vijana.
Udeke udeke bwana.
Tunatakiwa tuwajibike jamani.
Udeke udeke bwana, kaya
Eh?
Umeanza mambo yako wewe.
bwana.
Poa bwana.
Hapa tumekusoma
Mimi naingia zangu chini huko.
Bana poa teleza.
poa.
Umesikia?